Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelee na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar cha Imam Nawawi rahimahullah. Leo tuko mwezi 26 wa mwezi mtukufu Ramadhani. Kawaida sio kama kuanzia jana mwezi 25 na leo na kesho wanakuja mashekhe wetu kutoka Kenya, toka almarhum alalim alallama Sayyid Muhammad bin Sharif Said Albib rahimahullah. Baada ya kuondokea anakuja mtoto wake al-akh al-ustadh al-daiya Sayyid al-Arif Saleh bin Said Muhammad bin Sharif Said Albib, lakini mwaka huu ameshindwa kuja kwa sababu ya kapatwa na mtihani. Kuna watoto wake wawili wadogo wamepatwa na ajali, walikuwa ndani ya kibajaji, sisi tunasema bajaji, wao wanasema tuktuk, wagongana na gari la lori, wala watoto wameumia. Mmoja kaumia kiunoni, ana miaka 8 mtoto mmoja wa kiume, na mmoja wa kike ana miaka 5 sijui 4, huyo akavunjika kwenye paja. Kwa hivyo wametoka hospitali wako nyumbani, lakini bado inaendelea na matibabu. Kwa hivyo nikaona mbona kuna mabadiliko, hakuna mabadiliko isipokuwa shekhe wetu kapata na mtihani huo. Jana tukatia dua na leo tutatia dua tena na kesho inshallah taala na jioni, ili Mwenyezi Mungu awape uzima watoto wake na yeye mwenyewe ampe tumaini na ampe utulivu. Maana ni mtihani mkubwa kwa watoto wadogo kama hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia, wataunga, watasimama, waendelee na shughuli zao inshallah taala. Baada ya darasa inshallah tutatia dua ya shifa kwa hao na waumini wote waliokuwa wagonjwa. Leo tunaendelea na hadithi warawaina, na tumepokea fi sahihaihima, katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Muslim, an Anas radhiyallahu anhuma, natokana na bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema sisi tuko katika mlango wa kuomba mtu dua na kunyenyekea na kuleta takbiri kwa wingi wakati wa vita, vita vya kafiri manake, na kuonyesha Mwenyezi Mungu kupitisha ahadi wake kwa Waislamu kwamba yeye atawanusuru waumini. Basi hadithi inasema, inatokana Bwana Anas radhiyallahu anhu qala, amesema sabaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Khaybara, alipambaukiwa Mtume na salama katika mji wa Khaybar. Khaybar ni pahala hapo maarufu majulikana, na ilikuwa ni mji wa Mayahudi kama Mayahudi. Basi falamma raauhu, imeandikwa bwana, falamma raauhu au vipi? Falamma raauhu, kwangu imeandikwa falamma rawahu, falamma rawahu, imekosewa nusa. Falamma raauhu, sawa? Falamma raauhu, na zama wale Mayahudi wale walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu, wakasema Muhammadun wal khamisu, Muhammad na Khamisi. Si Khamisi huyu tulionaye hapa au Khamisi mwingine, yani Muhammad na jeshi. Umefahamu? Al-Khamis ni jeshi, al-Khamis huwa al-jeshi. Waqila summiya khamisan li'annahu khamsatu aqsam, maimana wa maisara wa muqaddama wa muakhara wa qalb.
Limeitwa jeshi kwa sababu lina mafungu matano: kuliani, kushotoni, mbele na mukadima, muakhara na nyuma, na qalb, kama katikati pale, ndio ile jeshi inaitwa. Na kawaida inakuwa jeshi linafika watu 500, 5,000, watu 5,000 ndio inaitwa jeshi. Unafahamu watu 5,000. Chini vile, ikiwa chini ya 5,000 wanaitwa fia, nini, saria, kipote. Kwa idadi imezidi zaidi hapo inaitwa ni jeshi. Basi Mayahudi hao falamma raahu, walipomwona Mtume sallam, qalu Muhammadun wal khamisu, Muhammad na khamisi, Muhammad na jeshi. Falajau ila alhisni, wakakimbilia kwenye ngome. Watu na hofu, falajau ila alhisni, wakakimbilia kwenye ngome. Farafaa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akainua mikono yake juu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema Allahu akbar. Na Allahu akbar, na Allahu akbar inatoka kwenye mdomo wa mtu ndiye, na unatoka kwenye moyo wa mtu aliyekuwa ndiye, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema Allahu akbar kabisa, imezidi kuwatia hofu, kama ule Daathur alimjia Mtume sallam baada ya kutoka kwenye safari zake, wakajipumzisha masahaba kwenye kivuli, wakamwachia Mtume sallam yuko chini ya mjiti, kapumzika na upanga wake kautundika, akaja yule Daathur akauchukua ule upanga, akistuka Mtume sana muona jamaa akamsimamia mbele yake, anamwambia man yamnauka minni ya Muhammad, nani atakayekuzuia wewe na mimi leo wewe Muhammad, na upanga huu hapa mkononi hapo unatikisika. Hakusita Mtume sana akamwambia Allah. Alipomwambia Allah, ule upanga ukamchomoka, sababu ile Allah imetoka kwenye moyo kikweli kweli, na imetoka kwa mtu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na hapa alipiga takbir Allahu akbar, na yeye Mtume akauchukua ule mpanga, alafu akamwambia man yamnauka minni ya Daathur, na wewe nani atakayekuzuilia na mimi leo? Yeye kwa vile si Muislamu akasema hakuna yote, hakuna yote atakayenizuia. Basi akamwacha, alafu akasilimu. Daathur alafu akasilimu na Uislamu wake kwa mzuri, radhiallahu anhu. Basi falaja ila alhisni, wakakimbilia kwenye ngome. Farafa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yadayhi, Mtume sallallahu akainua mikono yake juu hivi sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema Allahu akbar, akasema kharibat Khaybar, imeshakuwa gofu sasa Khaybar, haina mtu tena. Kharibat Khaybar, manake hii ni dua. Anasema bikasri rai jumlatu khabaria mabniyun duaiya, imekuja kama ni khabaria kwamba sema Khaybar ishakuwa gofu, lakini ni dua. Mungu aifanye gofu hii Khaybar hii. Maana maskani ni sehemu ambayo hakuna watu wanaishi, kama nyumba gofu, ikae gofu, haina mtu ndani. Fahamu? Wametabomoka bomoka tena iwe gofu tu. Na yote hiyo anasema katika kauli kwa sababu kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alimjulisha mtume wake sana kwamba huu mji utakuwa tena ni gofu, watahama Mayahudi watashindwa. Basi akasema kharibat Khaybar, yani Mungu aifanye gofu iwe sehemu isiyo ya wakazi watu, waondoke wale Mayahudi. Inna hakika yetu sisi idha nazalna bisahati qaumin, Mtume sana anasema hakika yetu sisi tukishuka katika ardhi ya watu, bisahati qaumin, katika ardhi ya watu, ardhi ya watu qaum, fasaa sabahu almundharin, uovu ulioje wa asubuhi ni kwa wale wenye kukhofishwa. Manake kwa sisi tunaendea watu wako kinyume na Uislamu, sisi tukiingia tu katika mji ule, basi watu wa mji ule wajue kwamba washakutana na mitihani sasa. Na akasema inna hakika yetu sisi idha nazalna, tukishuka bisahatin, katika kwenye ardhi yote, bisahati qaumin, katika ardhi ya watu, fasaa sabahu almundharin, manake uovu ulioje wa asubuhi ni kwa wale wenye kukhofishwa. Maana asubuhi yake watapambukiwa na adhabu tu. Adhabu zote mara nyingi zinakuja asubuhi na mapema. Watu mtoka usingizini, hata hawajamakinika wanasikia adhabu tu zinawashukia. Yani fabisa sabahu Man undhira bil adhabi falam yu'min, manake uovu wa asubuhi, uovu ulioje wa asubuhi ni kwa yule aliyehofishwa kwa adhabu akawa hakuamini, falam yu'min, ndio maana maneno haya. Wa minhu, na katika hiyo adhabu, ibahatul qatl fi dunya, kwamba ni halali kuuliwa mtu kama yule katika dunia. Tayeb. Warawaina, na tumepokea bil isnadi, kwa isnadi asahihi kwa sahihi, fi sunani Abi Daud, katika sunan Imam Abu Daud rahimahullah, an Sahl ibn Sa'id radiyallahu anhu, na alikuwa na Sahl ibn Sa'id, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, thintani la turaddani, mambo mawili hayarudishwi, au qalla ma turaddani, au chache mno kurudishwa mambo mawili kama hayo. Addu'a inda nida, dua wakati wa adhana, dua wakati wa adhana. Tayib. Wa inda albasi, na wakati wa vita, hina yuljimu ba'dhum ba'd, wakati wanatiliana lijamu kama kufaana. Hii ni mafumbo kwamba watu wanaweza kuingiana kama kila mmoja kumtia lijamu mwenziwe. Fi baadhi qultu, nimesema fi baadhi nusakhi, katika nuskha nyingine, almu'tamadati, zenye kutegemewa, yulhamu, wa fi baadhiha biljimi wa kilahuma dhahir. Maanake yulhamu, vita vikiumana, maanake wakati thintani, mambo mawili, la turaddani, harudishwi, au qallama turaddani, au chache mno kurudishwa mambo mawili haya. Addu'a inda nida, dua wakati wa adhana, yomba dua wakati wa adhana, Mwenyezi Mungu anaipokea. Yani baina ya adhana na iqama pia pale ni pale pa kuomba dua. Mtu na haja zako, mara nyingi endelea kuomba dua nyakati kama hizo. Una magonjwa, Mungu akuondolee magonjwa. Una shida, Mwenyezi Mungu akuondolee shida. Una haja, Mwenyezi Mungu akupe haja zako. Una chochote wewe muombe Mwenyezi Mungu baina adhana na iqama. Basi na pia ukisikia adhana tu pia, ingawa kuna dua nyingi zimeshikwa hapo tena za kuitikia, kusikia adhana tu, ukate shughuli zote wewe unaitikia adhana tu. Msikia muadhini sema marhaba bil qaid, ahlan wa sahlan, Allahumma aftah ala qulubina dhikrika wa atmim alaina ni'mataka wa atmim alaina ni'mataka bifadlik waj'alna min ibadika salihin. Nawaitu ijabati almuadhin wa sairi almuadhinina fi sairi masajidi as-sabiqina wal atina wal lahiqina ila yawmiddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Ndio hivi ilivyokuja yenyewe vile tulivyo, raditu billahi rabban bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii raditu billahi rabban bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Kisha ujibu muadhini. Na Imam Ghazali kasema ikiwa ni adhana ya asubuhi au ya magharibi, useme kama asubuhi, Allahumma hadha iqbalu naharika wa adbaru laylika wa aswatu du'atika faghfir li. Ikiwa magharibi, Allahumma hadha dua, Allahumma hadha dua iqbalu laylika wa adbaru naharika wa aswatu du'atika faghfir li. Kisha tena umetikia muadhini. Kisha baada ya adhana tena tulete dua. Sasa ukija ikisikia adhana, omba Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu dua. Na akatoa ikama pia pakikimiwa, inua mikono muombe Mwenyezi Mungu, anajibu dua pale pia. Basi hapa sentani kasema Mtume sallam, sehemu mbili, mambo mawili, au sehemu wakati miwili, wakati wa adhana na wa inda albasi, na kitu wakati wa vita. Hina yuljimu ba'dhum ba'd, wakati wanatiana lijam baadhi yao kwa baadhi, au yulhamu ba'dhum ba'd, wanaumana kuumana baadhi yao kwa baadhi. Basi tuomba dua hapo, Mwenyezi Mungu anaitikia. Na dua kubwa hapo unataka nini watu? Mwenyezi Mungu awape ushindi, si ndio? Katika vita Mwenyezi Mungu awape ushindi. Mungu ya Rabb, waangamize maadui hao, wahilikishe hao, maana unajua wewe sio ndio unaweza kufanya kazi hii. Basi utapata ushindi. Na huku na takbiri nyingi. Wa fi baadhi biljim wa kilahuma dhahiri, zote ziko dhahiri maana yake. Naam. Warawaina, na tumepokea fi sunan Abi Daud, katika sunan za Imam Abi Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi wa Nasai na Imam Nasai rahimahumullah, An Anas radhiyallahu anhu, inatokana bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha ghaza, anapotaka kupigana vita, qala, usema Allahumma anta adudi, ewe Mwenyezi Mungu wewe ndio adudi. Adudi ni sehemu hii hapa inaitwa mfupa panya, baina hichi kisugudi mirfaqi na huko kwenye katifu kwenye bega, huu mfupa wote unaitwa adudi. Naam, manake ai qawini, ndio manake Allahumma anta adudi, manake wewe Mwenyezi Mungu wewe ndio manake quwwati, manake sio qawini, quwwati, wewe ndio nguvu yangu. Allahumma anta adudi, hakika wewe ndio nguvu yangu, wa nasiri, na ndio mwenye kunusuru mimi. Bika, basi kwa ajili yako, ahulu, bika, kwa ajili yako mimi, ahulu, ai biquwatika wa qudratika ahulu, na kinaingilia kati mimi, kati yangu mimi, na kama atakufasiri huku mbele lakini maana kafasiri wa maanahu fa maana la amna'u wala adfa'u illa bika, sizuii wala sisukumi kushambulia isipokuwa kwa ajili yako wewe tu katika vita hivi, kama kuzuia panga, kupeleka mashambulizi yako, kukinga, yote hiyo sababu ni kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio bika ahulu, kwa wewe mimi ndio nazuia na ndio nasukuma kushambulia. Wabika asulu, swala yasulu, nasema min as-sawlati wa hiya as-satwa, kama ni nguvu vile. Wa minhu al-jamal as-sail as-sawla, kama kutumia ni nguvu, wa hiya as-satwa. Wabika asulu, na kwa ajili yako wewe mimi ndio napata nguvu. Wabika uqatilu, na kwa ajili yako mimi ndio napigana. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi anasema hadithun hasan. Qultu, tumesema maana adudi, maanake auni. Kafasiri mwenyewe Imam Nawawi anasema maanake wewe ndio msaada wangu, na huku akasema chini maanake wewe ndio nguvu yangu. Qala al-Khattabi, amesema Khattab rahimahullah, maana ahulu ahtalu, ahtalu tena kama mtu kugeuka kutoka upande huu kwenda ahtalu, mimi nageuka kuelekea kwenye vita kwa ajili yako. Qala wa fihi wajhun akhar, pia katika neno hili la ahulu lina wajhi mwingine, wajhi nyingine, yani kuonyesha kwamba ina maana tofauti tofauti. Wa huwa an yakuna maanahu, inakuja kwa maana yake almanu wadafu, kuzuia na kusukuma. Min qawlika hala baina shay'ain, aki kama kwamba kaingilia kati baina vitu viwili. Kama mtu anapiga anataka kuamua watu, anataka kupigana, zuia huku, anazuia wasipambane, alafu na kuwasukuma. Hala min qawlika hala baina shay'ain, kaingilia kati baina vitu viwili. Idha mana ahadahuma, atakapomzuia mmoja kimoja hapo katika kile, min al-akhar, kutoka na mwingine. Famaanahu la amna'u wala adfa illa bika, sizuii wala sisukumi ila kwa ajili yako, maana yake. Warawaina, na tumepokea bilisnadi sahihi, kwa isnadi iliyokuwa sahihi. Maneno yana maana ngumu ngumu. Nasema warawaina, na tumepokea bilisnadi sahihi, kwa isnadi iliyokuwa sahihi, fi sunani Abi Daud wa Nasai, katika sunna ya Imam Abu Daud na Nasai rahimahumullah, an Abi Musa al-Ash'ari, inatokana na huyo Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, yake Abdullah bin Qais, sababu yake Abdullah bin Qais, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa idha khafa qauman, akiwahofia watu, maki akiwa na hofu, anaona watu wamenikalia kiubabe. Idha khafa qauman, idha khafa qauman, akihofia watu, akiingia na hofu na watu, qala, usema Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuweka wewe, tunakujalia wewe fi nuhurihim, katika shingo zao watu hao.
Wa na'udhu bika, na tunajilinda kwako, min shururihim, na shari zao. Dua kubwa hiyo. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hadithi hizi zote hizi zimeshapita nyuma, kwa hata mwenye sherehe huyo azirudi tena kupitia sherehe. Sema sabaqa al-kalam ala ma yataallaqu bihi matnan wa isnadan fi babi ma yaqulu idha khafa qauman. Na hiyo tuliyopita pia imetangulia sherehe yake. Tayib. Basi Mwenyezi Mungu, hakika tu sisi tunakujalia wewe, tunakuweka wewe, tunakujalia wewe, tunakufanya wewe fi nuhum, katika shingo zao. Wewe tunakuweka shingoni mwao watu waliotukalia kiubaya. Wa na'udhu bika min shururihim, na tunajilinda kwako na shari zao. Sio kuwa na hofu na watu wamekaa vibaya, nasoma dua hii. Warawaina, na tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha Imam Tirmidhi, an Amara, an Umara ibn Za'kara, natokana na huyu Umara ibn Za'kara radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amliradhi, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yakulu, akisema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yakulu, anasema inna abdi kulla abdi alladhi yadhkuruni wa huwa mulaqin qirnahu, yani inda alqital. Qala Tirmidhi laysa isnaduhu bilqawi. Qultu za'kara bi fathi zai wal kaf wa iskani al-ain al-muhmala bainahuma. Naam. Inna abdi kull abdi ay al-haizu min wasfi al-ubudiyya al-kamali fahuwa nadhiru qawlihim anta ar-rajulu ilman ay al-jami'u li awsaf al-kamali al-mutafarriqa fi rijal. Ndio maana yake inna abdi kulla abdi, hakika mja wangu yule ambaye alikuwa mwenye sifa ya kuabudu ya ukamilifu. Ndio maana maneno haya fahamu. Innal abdi kulla abdi, hakika mja wangu yule ambaye aliyekusanya aliyepata sifa ya kuabudu kwa ukamilifu, huyo ndio mja wangu. Anasema nini? Alladhi ni sasa ni mja huyo yupi? Alladhi ni ambaye yadhkuruni, ananitaja mimi, wa huwa mulaqin qirnahu, wa huwa mulaqin qirnahu, naye mwenye kushikana, manake ni qirnahu qaf, anasema bikasri alqaf ay kufuhu kama fi sahih. Yeye mwenye kushikamana nini na kufu yake. Maanake vipi? Maanake inma kana kadhalika lianna dhikrahu lillahi ta'ala fi dhalika alhal la yakunu illa an quwwati alma'rifa wa nafadhi albasira, wa taqaddama qawluhu ta'ala wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Kwa hivyo maneno haya yanakusudia kwamba hakika mja wangu hasa alikuwa na sifa ukamilifu ya kuabudu, alladhi ni ambaye yadhkuruni, ananitaja, wa huwa mulaqin qirnahu, ameshikamana na kufuhu. Kafasiri hapa qirnahu bikasri alqaf ay kufuhu, kufu yake, kufu maana jambo lililokuwa lenye kulingana na yeye, lakini mafumu yake sijui imekusudiwa nini, yaani inda alqitali, wakati wa kupigana vita, maana kafaana na vita pale, halafu ananidhukuru mimi sana, basi huyo ndio mja wangu wa kweli, alikuwa mkamilifu wa ibada, kwa sababu vita kwenda kupigana pia ni ibada. Kwa hivyo wakati yeye kaingia kwenye vita alafu anamdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, basi huyo ndio mja wake Mwenyezi Mungu alimsifu hali, inna abdi kulla abdi, Hakika mja wangu hasa mwenye sifa ya ukamilifu ya kuabudu, alladhi ambaye yadhkuruni, ananitaja, wa huwa mulaqin qirnahu, naye mshikamana yani inda qitali, mwenye kufaana, mwenye kushikana wakati wa vita, akaya pigana kweli fi sabilillah liilai kalimatillahi. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi asema laysa isnaduhu bilqawi, isnadi hadithi haikuwa na nguvu. Isnadi ni wale rijali waliopokea hadithi wale. Qultu, nasema za'akara bifathi zai wal kafi, zai na fatha na kafi na fatha, wa iskani al-aini, aini na sakna, almuhmala isiyokuwa na nukta, bainahuma, baina zai na kafi kuna aini yenye sakna isiyokuwa na nukta. Zaakara, ili ujue kulisoma vizuri ile jina Zaakara. Warawaina, na tumepokea. Tayeb, na hadithi hii alivyosema kwamba laysa bilqawi, ina njia nyingine ina nguvu, tumehitaji ndani ya sherehe hapa kwamba ina nguvu, inakubalika. Warawaina, na tumepokea fi alhadithi alladhi qaddamnahu, katika alban meruka. Warawaina, na tumepokea fi kitabi Ibn Sunni, katika kitabu cha Ibn Sunni rahimahullah, an Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, kutokana bwana Jabir huyo bin Abdullah al-Ansari, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yauma Hunaini, siku ya vita vya Hunaini, la tatamannau liqaa al-adui, msitamani kukutana na adui. La tatamannau al-aduwa, msitamani kukutana na adui. Liqaa al-adui, la tatamannau liqaa al-adui, msitamani kukutana na adui. Fa innakum, hakika nyinyi, la taduruna, hamujui, ma tubtaluna bihi minhum, kila ambacho mtaonjwa mtajaribiwa kwa huyo adui, minhum, kutokana na adui. Fa innakum, hakika nyinyi, la taduruna, hamjui, ma tubtaluna bihi, kila ambacho mtaonjwa nacho, minhum, kutokana na hao maadui. Fa idha laqitumuhum, sasa basi mkikutana nao, faqulu, basi semeni, Allahumma anta rabbuna wa rabbuhum, Mwenyezi Mungu wewe ndio bwana wetu na ndio bwana wao, au wewe ndio Mola wetu na ndio Mola wao. Wa qulubuna, na nyoyo zetu, wa qulubuhum, na nyoyo zao, biyadika, ziko kwako, ziko mkononi kwako. Wa innama yaghlibuhum anta, hakika si lengine anawashinda maadui hao ni wewe. Wewe Mwenyezi Mungu ndio unawashinda maadui, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Karusha Mtume sallam lakini anaambiwa ma ramaita idh ramaita, ukutupa wakati ulipotupa, walakin Allah, ukutupa kile ambacho umetupa, walakin Allah rama, lakini Mwenyezi Mungu ndio anatupa. Kidogo tutonge moja tu ya kokoto sijui nini, karusha maadui wote kawapata. Inakuwaje bwana? Muujiza sasa ni unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Basi Allahumma anta rabbuna, Mwenyezi Mungu wewe ndio bwana wetu, wa rabbuhum, na ni bwana wao, wa qulubuna, na nyoyo zetu, wa qulubuhum, na nyoyo zao, biyadika, ziko kwako. Wa innama, hakika si nyingine, yaghlibuhum anta, anawashinda maadui hao ni wewe. Naam. Wala anasema ndani ya sherehe, laysa alghalabu bilkathrati wala bilquwa, hakuna kushinda kwa sababu ya wingi wa watu wala kwa sababu ya nguvu, hakuna hiyo. Ni Mwenyezi Mungu ndio anayeshinda hapa ushindi wa Uislamu. Kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathiratan biidhnillah in yansurkumullahu in yansurkumullah fala ghaliba lakum. In yansurkumullah fala ghaliba lakum. In yansurkumullah, mkimnusuru, akiwanusuru Mwenyezi Mungu hakuna kuwashinda nyinyi.
Nasru illa min indillah, wala kuna nusra isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi mwenye nguvu, hakim na mwenye hikma. Tayib, warawaina, na tumepokea fi hadithi, katika hadithi alladhi ambayo qaddamnahu, tumeitanguliza, an kitabu Ibn Sunni, kutokana na kitabu cha Ibn Sunni, an Anas, kutokana bwana Anas radhiyallahu anhu, radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema kunna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, fi ghazwatin, katika vita, falaqiya aladuwa, Mtume sallam akakutana na adui, fasamitu, nikamsikia Mtume sallam, Anas anasema radhiallahu anhu, fasamituhu yaqul, nikamsikia anasema, ya malika yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in falaqad ra'aita, akamaliza hiyo, alafu akasema falaqad ra'aitu rijala tasra'u tadribuha almalaikatu min baini aydiha wa min khalfiha. Bwana Anas anasema akamsikia Mtume sallam baada ya kukutana na maadui anasema maneno haya, ya malika yaumiddin, ewe mfalme wa siku ya malipo, iyyaka na'budu, wewe tu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu tunataka msaada kwako. Akasema Anas, Bwana Anas anasema falaqad ra'aitu, manake basi wallahi hakika nikaona arrijala, watu tasra, wanapinduka chini, tadribuha almalaika, malaika ndio wanawapiga hao watu, min baina aidiha wa khalfiha wa min khalfiha, kwa mbele na nyuma, kwa mbele na nyuma wanapiga. Dhamiri kwa hao watu hao. Basi falaqad ra'aytu rijala tasra'u tadribuha almalaikatu, malaika wanapiga watu, min baina aidiha, mbele yao, kwa mbele na nyuma, wanashambuliwa mbele na nyuma, kwa kuomba dua kama hiyo. Kwa hivyo dua kwenye vita inatakiwa watu waombe na Mwenyezi Mungu analeta nusura yake kwa namna atakayo. Tayeb. Anasema sabaka fi babi sabiq an ba'dhim anna almalaikata lam tuqatil ma'ahu sallallahu alayhi wasallam illa fi Badr wa Hunain. Malaika hawakupigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaingia uwanjani nao wakashiriki kuwapiga maadui dhidi ya Waislamu ila katika vita hivi viwili, vita vya Badri na Hunain. Malaika wameshuka ardhini na akawa wao sasa wanawasaidia Waislamu kuwapiga makafiri. Malaika katika vita vya Badri na vita vya Hunaini. Wabaki almaghazi tashhaduha wala tuqatil fiha, vita vingine vyote wanashuhudia tu, wanatazama tu yale pambano yalivyokwenda. Wanatazama kwa pembeni, wanatazama pambano yalivyokwenda. Jua hapa ngoma itakwenda hii, lakini hawa watashindwa tu maadui. Na atakayekufa katika Uislamu basi kafa na daraja kubwa, kafa shahidi huyo. Kwa hivyo likishaliandika Mungu hili. Basi ilikuwa waingilie asije akauawa hata Muislamu mmoja. Hapana, alipotaka Mungu sivyo hivyo. Anahudhuria tu. Lakini pia nasema lakin fi sahih Muslim, katika sahih Muslim an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, kuna nani, kuna nini, kuna ma yaktadhi, kuna ambayo inahukumia inapelekea anha qatalat fi yawmi Uhud aidan, kwamba katika vita vya Uhud pia malaika wamepigana, wameingia nao kutoa mchango wao. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ajua. Naam, tutakomea hapo leo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima